Unazungumziaje kiwango cha Yanga lakini ushindi wa mabao 3-0 kutoka kwa Medeama?
Kwenye upande wa kiwango cha Yanga imekuwa ni as usual, yani ni kila siku tuna perform, lakini leo kitu ambacho kimeweka utofauti ni magoli. Tumeweza kupata magoli matatu ambacho kwetu imekuwa nadra kwenye mashindano haya. Hatukuwa hatushindi magoli mengi, lakini timu ilikuwa ina perform vizuri. Niwapongeze wachezaji kwa sababu moja ya juhudi ambazo wamezifanya ni kutengeneza nafasi nyingi sana na pia kuvuna magoli. Yani ni sawa sana kusema kwamba mchezo mzuri lakini magoli hakuna ni hasara. Kwa hiyo leo tumeondoka na faida ya magoli. Ndio.
Kiwango cha Pacome Zouzoua kinaongezeka kila siku, fantastic goal la kwanza anafunga, unazungumziaje?
Yule ni MVP lakini pia ni quality player ambaye wenye thamani ya namna ile hapa Tanzania ni wachache au Afrika ni wachache. Kwetu sisi niseme kwamba tumepata tunu kubwa sana kuwa na mchezaji ndani ya Tanzania au kwenye ligi ya kwetu kutoka Tanzania hapa kama Pacome. Pacome amekuwa ana kiwango kizuri sana. Moja kwanza anautangaza mpira wa Tanzania na pia anautangaza mpira ambao unawakilishwa na klabu ambayo anaitumikia hususan Yanga Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi kiwango cha Pacome ni mkombozi wa mpira wa Tanzania. Ndio.
Sawa. Djigui Diarra ameibuka shujaa baada ya kudaka mkwaju wa penalty na kuifanya Yanga kuwa sehemu salama kwa dakika zote 90. Kuna watu wana complain na kile kilichotokea jana kwa Ayubu Rakley. Hii kwako unaizungumziaje?
Hapana, ni ardhi, yani ardhi na mbingu. Ukimchukua Diarra pamoja na Ayubu ni vitu viwili tofauti. Ukimwangalia huyu Diarra ndo kaifikisha Yanga Afrika kwenye fainali ya shirikisho, na fainali hiyo hiyo inayochezwa pale Algeria aliweza kupangua penalty. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba uzoefu mkubwa au kiwango alichonacho Diarra usiweze kumlinganisha na mtu mwingine. Yaani ile ni kama ninaweza nikakufuru nikasema usilinganisha na takataka kama ile. Hapana. Hiki ni kiwango kibovu sana ambacho unaweza ukalinganisha. Ukamchukua Diarra ukamchukua na Ayubu ni vitu viwili tofauti. Wote wanafanya kazi kwenye klabu ambazo wamesajiliwa, lakini lenki ya viwango ndio inayosababisha mtu kumweka kwenye quality mzuri. Huyu Diarra hata leo hii umweke hapa utangaze tu ofa tunamuuza. Hata tangazo bado halijaisha, alishanunuliwa. Alishanunuliwa. Naweza kununuliwa hapa, atatoka nje.
Wanatamani kusema umecheza na mpinzani dhaifu, ila mdomo unakuwa mzito kwa upande wao. Kiingilio bure, mmepewa ofa, wanasema wao mashabiki bora ndio maana hawaingii bure.
Sikiliza nikwambie, kiingilio bure ni kweli naweza nikasema kwamba kiingilio ni bure kwa sababu kadi hazijapanchi kwenye habari ya mapato, lakini huyu aliyetoa fedha ni sawasawa katoa fedha zetu, kwa sababu moja ya uwekezaji anaofanya ni upande wa jezi. Jezi sisi tunanunua 40,000, sawa. Umevaa jezi ya 40,000 na unaingia uwanjani, sawa, unaingia uwanjani alafu kiingilio labda eza nifanye 3,000 kama wapinzani wa jana. Sasa 40,000 toa 3,000, sina baki 37, bado umeingia bure? Hapana. Kwa hiyo tunazo jezi tena nyingi. Huyu kuanzia alipoanza kudhamini mpaka leo unaenda msimu wa 4, jezi hajawahi kuuza kwa 35 au chini ya 35. Huwa anauza, hii ni bei kupanda juu. Kwa hiyo kwamba kusema kiingilio bure ni kwangu bado naikataa, ila tumefanya kama familia kwamba baba akasema tule mezani, meza yake, tumeingia kula kwenye meza yake. Basi.
Shukrani.
Asante sana.